Wakati huu ama sio leo, sio siku ya leo pekee tunaongea kuhusu firearm. Tushaongea mpaka bereni na tukaelezana vizuri, kwa sababu vijana tumeelewana kiasi kutoka mwanzo, na tukasema ya kwamba hata kama uko na silaha na pengine unaona ni vigumu kuenda kuisubmit pale police station, ukiletea Madamu Mengo, ukiletea mimi, ukiletea Madamu Jeni, uko kabisa secured.
Sasa kwetu tunahimiza tu serikali ipatie vijana kazi, ndio hata sisi wazazi tutulie. Juu saa zingine unasikianga kama umelala, wamama wanakuja na kuambia, akisikia bunduki imepigwa na hapa anaanza kupiga simu, kama uko wapi? Njoroge uko wapi? Anafikiria ni kijana yake, sababu hawana kazi. Na kijana akiongereshwa, sisi wamama unaona unamuongeresha, lakini sasa anakuuliza, mamu, sina kazi, unataka nifanye nini? Sasa we mwenyewe mzazi hauna kazi, uko stable. Juu sisi ni watu wa huku ground, unaona? Sasa mimi ni
Jina, mimi naitwa Christopher Sudi. Mimi ndio chairman wa Before Development CBO. Enyewe mimi siwezi kupima saa hii. Ground saa hii yenyewe ni ngori kwa sababu unapata design vijana wamehang tu hapa hivi hakuna wera. Unapata kijana kama mimi nimeenda chuo nimequalify, lakini bado lazima nirudi kwa ground nikae mimi ni drop out. Ukijaribu kusaka vile siku itaisha kama umepata kitu na haujaumiza mtu, umepata yako safi, umepiga tu shughuli. So unapata bado tunapata challenges kwa sababu si kila mtu kwa society mwenye anakuwelcome, si kila mtu anakuona vizuri. Hata ukijaribu kufanya kitu mzuri kuna mwenye anakupiga vita. Na hapo ndo mali tungependa kurudishia Madam Beth shukran kwa sababu huwa anatupiga boost, anatokea hadi Zabe masaa ingine, anavuta hadi tenje, anauliza rada ni gani. So unapata anatushikilia mkono, lakini bado resistance hapa kwa ground iko juu kwa sababu hatuna wera. Unapata umejaribu kukazana uingie hivi, mwenye unaingia kwake pia anakwambia rada ni chafu leo, jaribu kwa utakam kesho. Sasa ni 50-50 tu, ni rat race.
Muthoni Mengo, na mimi ni mkaaji wa Kayole, nimejilelea Kayole, na mimi ni mama wa vijana wa Kayole na mama wa wamama wa Kayole na watu wote kwa jumla. Tumekuwa na changamoto kubwa sana hapa Kayole. Mkiangalia vijana wetu Kayole, mahali kama Maili Saba na Shoka na area zote kama Dandora, vijana wamekufa sana kwa sababu ya pombe na madawa ya kulevya na mambo ya wizi. Kwa hivyo nimekuwa niking'ang'ana nikiongelesha vijana pamoja na timu yangu tukisema form ni kureform, na vijana waachane na pombe, vijana waachane na madawa za kulevya, na mambo ya crime haitasaidia vijana. Na especially wakati huu tunakaribia campaign, ninaomba vijana wakaweze kuepushana na siasa mbaya na kujiingisha kwa mambo ambayo haifai. Arms, ningesema hivi, vijana muko? Munajua vijana wenye wako na zile bunduki zenye hazifai na hakuna bunduki inavaa. If you have any illegal firearm ama kitu yoyote inahusanika na siasa na silaha, na waomba murudishie mahali inafaa. Hata kama ni Kayole Police Station, peleka huko, kwa sababu hiyo kitu uko nayo haitakikani uwe nayo na haitakusaidia, na mwisho mwisho itakupeleka ukae kwa selo miaka yako yote.